Ameanza kupata pesa, mambo imekuwa kuwa mzuri. Leo hata nimeona Eric Omondi ameongea kitu ya maana. Leo mbona muungi Eric Omondi mkono? For the first time mimi naunga Eric Omondi mkono. Leo amesema, unaona Harmonize alikuwa amechukua video zake smart, amekatiwa, amekata pale mahali ilikuwa mbwembwe imechemka. Sasa tu hiyo show tu kuona show ya Harmonize iko imechemka sana, ilikuwa ndio iko vizuri, lakini iko imechangamka sana kwa sababu nikiangalia mtu mwenye alilalisha kwa hiyo show ninaona tu ni nani, OCTOPIZZO. OCTOPIZZO ndio aliperform tu kama mkulima juu hakuna hata sikusikia nduru yoyote. Juliani vile alikuja ikachangamka. And then kutoka hapo Ilani alikuja kaperform, ndio akakuja sasa Harmonize, alafu NSG, alafu pia Yani ya Nadia sikuona, lakini crowd yenyewe ilikuwa ya juzi hii ya Saturday ilikuwa ina respond vizuri kabisa. So kitu moja yenye nilinotice, hata tulikuwa na Jaguar hapo. Unajua Jaguar ni mtu amepiga hii muziki miaka mingi bwana, amekuwa kwa industry. Sasa yeye tunafaa tupatie yeye kiti mpya ya industry tu, akae pale yake atuambie mambo vile inachemka. So yeye aliona hata tulikuwa tunapiga hesabu tukaona sasa hapo mahali Harmonize ana move na crowd hivi, tukasema hapo sasa nitakata hiyo, nitaweka Instagram. Ingine mahali watu wa dance mzuri na wa respond vizuri, hataonesha pahali yoyote, hataonesha kabisa, hataweka tu ile mahali imechemuka sasa, mahali matata imewaka hizo hizo mavitu highlights, kwa sababu dunia ya saa hii hawajali na mambo mingi, wanajali tu na hii highlights. Mbwembwe, bila mbwembwe dunia hii, kama haufanyi mbwembwe na wewe ni msanii, wewe funga tu jamvi yako ukuwe mkulima direct. Hakuna haja ya mambo mingi, kwa sababu kwa ukulima huko ndio itaki mbwembwe, inataka nguvu ya kulima. Lakini hapa mjini ni town, mjini ni akili. Kama watu wanafanya kitu fulani tu ndio mambo ichemuke, fanya hiyo kitu, wacha kulalisha, wacha kulalisha. Sasa mimi nimesaidia hawa vijana wa OdiBets, saa hizi wanakula kwa sababu mimi nimewapiga ile soft, unaona ile ka battle soft, wanachangamka huko, hiyo jina hata OdiBets imeenda, unaona. So nimewasaidia kwa sababu ni rafiki zangu Eddie Butita na YY. Sasa hata mshahara wao pale OdiBets naona ita double ama triple, kwa sababu ninawaleta wanakaa mjini, watu wanawaongelelea. Hiyo ndio kukaa town, hapana kukaa town na style ya zamani. Unakaa town kama gari ya moshi, unafuata tu mtindo mmoja, huwezi badilisha leo shortcut. Saa ingine unakata kona, unachanganya watu, unachanganya maadui na marafiki, unawachanganya hapo, wote wanabaki wakikuongelelea. So nyinyi muache hiyo kiherehere mko nayo, muji inaitwaje, kurijinvent. Mchangamshe industry, industry ichangamke. Saa hii iko vizuri. Alafu unaona Watanzania watupendi. Sasa sisi mbona tunacheza mziki zao huko? Wewe umeona leo, nimeona kuna clip inatembea huko online. Jamaa fulani amekuja hapo na gitaa, amechangamka hapo, amechuna gitaa, amepiga ngoma kwanza sijui ya mviri sio? Kama laana kama sijui namna gani, wamekataa, wamesema imba ngoma ya Tanzania. Sasa na sisi tunawaambia kaeni huko na mangoma zenu, hata tuzitaki huku, pia sisi tutaimba. Sasa tutarudi jikoni. Afadhali mimi niandike wasanii wa Tanzania wote niwashikanishe, waniandike hiyo kibongo yao, mimi niweke sauti yangu juu. Kwani ni nini? Mimi ni bughaa miaka 650. 1,000 ya Kenya ni 30,000 ya Tanzania. Sasa hao watu nikitoa milioni 5 niseme ni invest, sinanunua industry yote ya Tanzania. Tunanunua hiyo industry yao, tunapiga muziki na shows tuwapatie, tutawapatia ile mbaya mbaya ile imeisha huko ya Maoshago huko Meru, Turkana huko pahali jua ni kali, kwanza wachome wapate adabu. Mambo ichemuke hapo. Sasa sisi kama Wakenya tuanze kujipenda. Unaona mimi sitaki chuki na mtu yote. Ukileta vita ya online mimi nakupiga hapo online, lakini vita ya ukweli mimi sipiganagi na watu. Hata maadui zangu niliwapigia simu wote nikawasamee. Unaona? Sasa mimi kama Buga nasema tupambane na hali ya pilipili na ndimu, kwa sababu shida yetu yote iko kwa nguvu yetu ya kazi. Tukifanya tu kazi vizuri na akili, tutaconquer the whole of Africa. Mi naamini haki ya mama. Mimi nikiendelea kusukuma hii muziki yetu, bado sijaanza muziki. Mimi unajua nilisema kwanza nipige kelele, munisikilize, munipe tu masikio. Sasa ndio nikianza kuandalia ngoma nikiwa na tayari niko na watu wananisikilizaga. Juu nilikuwa natoa ngoma kitambo, watu wanisikilizi, wanaona kama mimi ni wazimu. Sasa nikasema wacha kwanza nikuwe wazimu, ndio nikirudi normal nitoe ngoma watanisikiliza. Hii miaka tunakuja hapa 2023 2024 hapa tukimbizane sasa na wa Nigeria, kwa sababu sasa mahali naona Watanzania tumesha overtake. Sasa wako nyuma, wako chini sahii, wako chini. Nyinyi wote mnajua kabisa Watanzania wako chini. Hata mkishikanisha wale wasanii wote wa Tanzania sahii muweke hapa KICC waizi jaza vile Sauti Sol walijaza watu. Solfest ilikuwa imejaa vizuri kabisa, ilichemuka vizuri, nimefurahi kabisa. So saa hii Watanzania tumewa overtake. Kitu ya pili sasa tutafute vile sasa vijana watapata pesa, hata kama ni kuomba, tutaomba loan. Kwanza wasanii wote wa Kenya wenye wanafanya vizuri wakopeshwe pesa, wabadilishe maisha yao, kwa sababu unajua naye muziki ni kitu mbaya sana, kwa sababu kama unafanya muziki na una pesa utahangaika sana hii town, kwa sababu huwezi kupanda matatu, utajifunika mpaka macho, unakaa kama mweu, mara uko njaa, huwezi kuimba ukiwa na njaa. Hiyo sasa ndio shida ya usanii. Marketing ni expensive, eh? Kuset mambo 1 2 1 2 ni expensive. So lazima tuwaweke kwanza wapate ka constant ka cash flow, hata kama ni ka loan tutawapea ka soft loan, tutaongea tu na rais. Rais ni mtu yetu na anatusikiliza saa hii, tuko na chance saa hii. Rais ni mtu anajua mambo ya njaa, eh? Anajua vile mambo inachemkaga. So tukimbembeleza tu polepole, tumbabysit, tumbabysit, tumbabysit tu atusikilize. Hii wasanii wenye wanafanya vizuri, mi najua hawa wasanii kama wanane wa tisa hivi, tushikeshike hawa hivi hivi, tuwatoetoe hizo makupe kupe wako naye, tuwatengeneze tu, tuwasharpen sharpen tu, na tutafute hawa mabloggers hawa visirani visirani hao wote wawache kutupiga vita, watuunge mkono sasa, watutengenezee ground ya kung'ang'ana na hii mawazimu ya Nairobi, tutakuwa vizuri bwana. Kwa hiyo wasanii na wananchi wa Kenya wenye wako Kenya, wenye wako abroad na wenye wako wapi, saidia. Saa ingine tapigia tu msanii umtumie kitu, hata si lazima aimbe. Unaona vile mimi nawaitaga, saa ingine mimi naita tu ule msanii kama Dufla, nampa kitu tu, unaona, unasaidia hawa kwa sababu wako na shida mingi, familia zao zinateseka, na hao wasanii ndio tegemeo, ndio kitega uchumi. So saa ingine ukiona tu msanii anapita pita kiolela olela, muite hata mpee viatu, mnunulie gari, eh? Instagram akipost kitu hata msifu saa ingine, si kila saa tu mawe mawe mawe. Kwani nyinyi mnataka tukae namna gani bwana? Hmm? Msitake tuishi hivyo bwana. Msaidie hao watu bwana. Eh? Saa ingine hata ukiitwa show, hata enda bila kulipisha pesa. Unaona? Ndio jina iende kwanza. Sometimes tunafanya kama unaona hata vile wanasiasa wanafanya campaign wanatoa pesa yao, wanafanya campaign wakitoa pesa yao ndio wapate kiti. Saa ingine pia sisi tufanye muziki hata for free. Tunapanga hata ma event, tusilipishe hata hao ma event organizers juu pia hao wanachanganyikiwa na maisha na hali ni mbaya. Na unajua tujawahi kurecover from this thing kwa sababu ya corona. So tuangalie mahali tunaenda sana, tujiangalie vizuri, tupambane pambane, hata tukishikana shikana wasanii watano tunaenda kama Nakuru tunapiga show huko. Afadhali tutafute hizi makampuni kubwa kubwa, hata tuende tu tufanye show za bure, bora tu wametulipia hata chakula na mambo mingi. Hiyo ingine tutakuja kujitafutia Nairobi. So tupendane tu wa Kenya, sisi ni watu wa nguvu bwana, tukishikana tutakuwa tornado. Afrika hapa hakuna wasanii watatushinda, hata hiyo Nigeria na hiyo milioni 200 yao. Hebu jiulize, kwa sababu hawezi tupiga. Mbona vita ikianza huko huko Twitter tunawatengeneza asubuhi saa 12 asubuhi tumemalizana na wao. Kwa hiyo sisi ndo tunajichezea tu mchezo mbaya. So sisi tupange kazi, tupige shughuli ya kutosha. Wasanii waje wanajua kuandika mziki waandikie wale hawajui, na wale wanajua wajui kuandika wae watoe madansi, zishikanishwe zikuwe tornado. Basi mambo ichemuke, eh? This is the world. Mungu aweke miaka 650. Ni bugana na mimi sina mambo mingi. Sasa hivi mimi naenda busy kurekodi muziki moja. Basi tuonane baadaye.